Tulikuwa tuna kikao cha UWT wiki iliyopita katika kuhamasisha ugeni wa Mheshimiwa Rais, ndio eh?
Ndio.
Niliahidi nitawasaidia hapa kwenye nyumba ya mtumishi tofali 1000 na mifuko 100 ya simenti. Na niliahidi baada ya ugeni kupita tunakuja kuleta kila kitu hapa, ujenzi uendelee. Ndio. Peramiho oye! Apulelu ni bweli hapa, ni bweli kukabidhi vifaa hivi.
Asante.
Ni bweli kukabidhi tofali 1000 na mifuko ya simenti 1000. Tofali mna mifuko ya simenti 100. Tofali mnaziona hizi hapa.
Ndio.
Zitakuwepo 1000 na mifuko 100 kama nilivyoahidi.
100. Asante sana.
Naomba sasa hapa nitakabidhi fedha. Hiyo fedha nitakabidhi kwa mwenyekiti wa UWT yuko wapi wilaya na kamati yake yote. Mbwela hapa na ni shilingi 3,300,000.
Asante, asante, asante. Asante mama. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Maana yake hivi, tofali moja shilingi 1500 mara tofali 1000 inakuwa shilingi 1,300,000. Sawa?
Ndio.
Na mifuko ya simenti mmoja shilingi 18,000 inakuwa mifuko 100 kwa 18,000 inakuwa 1,800,000. Jumla 3,300,000. Songea oye! Mungu akubariki sana. Mlisema mna mama nyie.
Huyu nani, huyu nani?
Mlisema mna mama nyie.
Huyu nani, huyu nani? Huyu nani, huyu nani? Huyu nani, huyu nani? Ulisema una mama leo. Huyu nani, huyu nani? Mulisema hawezi huyu. Huyu nani, huyu nani?
Jamani,
Umeweza.
mwenyekiti mpe kwanza kukabidhi, tumekosa picha.
Umeweza. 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 Umeweza.
Wow.
Ukaona kweli kweli kwa upendo.
Picha.
Ukaona kweli kweli kwa upendo. Ukaona kweli kweli kwa upendo. Ukaona kweli kweli kwa upendo. Ya mama dia. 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 Mama dia. Dia. Mama dia. Dia.
Ndio, najua mna mrundikano mikubwa ya michango.
Ndio. Ndio.
Najua kwenye kukabidhi hizi baadhi ya michango itakuwa imepungua. Uongo kweli?
Kweli.
Na dada yangu Jenista kule juu kasema atamalizia, anabati atachangia.
Asante.
Najua kabisa kwenye michango hiyo ambayo itakuwepo, ingekuwepo mingi, kiasi kikubwa itakuwa
Imepungua.
tunaelewana?
Ndio.
Peramiho oye!
Oye!
Changa mchango huu kwa sababu nilimsikia dadangu anasema atachangia bati, nikasema sasa kama atachanga bati huku chini hao watahangaika hangaika, ngoja na mimi nichange ili niweze kusapoti nguvu ya dadangu Jenista. Peramiho oye!
Oye!
Vijijini oye! Nyumba ya katibu wetu oye!
Oye! Oye!
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya utekelezaji, kamati ya uchumi na ujenzi, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wetu ngazi ya kata, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, na furaha yangu nichangie nyumba hii ili na mimi niweze kutimiza ndoto yangu.
Asante sana.
Nimechangia kila wilaya, nimeanza Tunduru, nimefuatia Namtumbo, nimefuatia hapa vijijini, Nyasa, Mbinga na wapi na Songea mjini.
Asante sana. Jini.
Sawa?
Sawa.
Huko kote nafanya kulingana na maombi, lakini maombi nikiomba mimi nazidisha kwa sababu najua kabisa pengine wameniomba hivyo kwa huruma, lakini mimi naangalia, je, naweza kuongeza kidogo au niishie hapo hapo?
Ndio.
Kote nimefanya nyongeza.
Asante. Asante. Oye!
Nyumba ya mkoa ya katibu wa mkoa, wakati yuko Mama Kurusum pale, Mama Kuruthumu atakiri nimechangia pale.
Sana, Mungu
Ni mbunge wa kwanza kuchangia ile nyumba, nimechangia zaidi ya mara tatu, nimechangia jumla ya shilingi milioni 3 mpaka sasa hivi milioni 4 na laki 5.
Asante.
Kwa hiyo kwenye masuala ya nyumba za watumishi hakuna wilaya ambayo nitakuwa sijachangia.
Asante.
Na ninapenda tuoneshe juhudi zetu ili hata unapokwama unasema tumeishia hapa. Kwa nini nimechangia Songea Vijijini? Katibu alikuwa ananiambia, mheshimiwa, umeahidi milioni 1. Nikawa nasema uda wake kumchunia kwanza, nikaone maendeleo. Lakini nilipoona maendeleo msingi umeanza, kwa nini nimchangie milioni 1?
Tete, mkoto kutuone wivu we mkae na kujua.
Mwenu huyu watete, mbona kutuonera wivu we mkae na kujua.
Mwenu huyu watete, mkoto kutuonera wivu we mkae na kujua.
Mwenu huyu watete, mkoto kutuonera wivu we mkae na kujua.
Anatekeleza ahadi zake we. Yupo kama Jenista we. Wala pungukiwi we.
Mkae na kujua.
Mifuko 100 ya simenti na ninakabidhi matofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi katibu wetu.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, mama yetu Mary Pius Chatanda, wakati anakuja kufanya ziara kwenye wilaya yetu, tulikuwa na viongozi wengi wa chama na serikali wakipita kukagua na kuthaminisha miradi ambayo itatembelewa. Kwa masikitiko makubwa, walipopita katika eneo letu wakakuta nyumba ambayo imeanza kujengwa ilikuwa haina ubora. Kwa hiyo wakatupa taarifa, tukasimamisha ujenzi. Baada ya hapo sasa tukafanya mchakato wa kuanza ujenzi upya. Kwa hiyo pale mbele utaona kuna nyumba ambayo imejengwa na tofali za kawaida nyekundu, lile ni jengo letu pia. Baada ya kuonekana lile jengo halina ubora, ndipo baadaye tukapanda hapa juu kuendelea na ujenzi ambao sasa tumeunganishwa na viongozi wetu wataalamu wa halmashauri. Tunaye mhandisi wetu kaka yetu Kimaro nafikiri, na mafundi wetu tumeshirikishana nao vizuri. Kwa hiyo sasa wametuanzishia huu msingi kwa mahesabu mazuri na ramani nzuri kabisa ambayo imepitishwa na halmashauri yetu. Kwa hiyo tuna imani sasa baada ya kumaliza huu msingi tutakavyoendelea, maanake tutaendelea kwenye nyumba ambayo iko katika kiwango cha ubora. CCM oye! Lakini nyumba hii tulikuwa tumeanza kujenga kwa michango mbalimbali ya wanachama. Michango hii ilifikia kama 750,000. Kwa hiyo baada ya pale mchango wetu wa kwanza ulikuwa Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, alituahidi kutupa milioni 1, lakini alitupa 500,000 kwanza tuanzie, ndipo baadaye atatumalizia. Lakini pia tuliendelea michango mingine ya kawaida. Katika mchakato huu wa ujenzi tunazo kamati zinazotusaidia. Kwa hiyo tuna kamati yetu ya uchumi ambayo na yenyewe inashirikiana na kamati ya ujenzi ndani ya wilaya ambayo iko ndani yake kamati ya utekelezaji.